Sisi wa Kenya, hiyo maneno ya kubebwa ufala na ujinga tumetoka hapo. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, Women Representative Nakuru County come 2027. Leo nimeamuka nikiwa na hasira mingi sana kwa sababu ya CS Wandayi. Nataka nikuulize Wandayi, wakati ulikuwa unaambia Wakenya mko na mafuta ya kutosha, ulikuwa umeamuka kwa usingizi ama ulikuwa unafikiria nini? Na kwani hiyo mafuta mumepeleka wapi? Sisi wa Kenya, hiyo maneno ya kubebwa ufala na ujinga tumetoka hapo. Mkikaa kwenye mnakaa, mnajipanga na mambo yenu ya kunyanyasa Wakenya, alafu all of a sudden mnakuja usiku, kwa sababu nyinyi ni night runner government, you do your things at night. Alafu mnakuja mnatuambia mafuta mumeongeza. Nataka niwaambie hivi na Wakenya mnisikize vizuri. Diesel haijawahi kufikishwa mahali imefika katika taifa la Kenya, na meaning yake ni kuua uchumi wa taifa la Kenya. Diesel ndio huwa inatumika na maroli kubwa kubwa, yani trucks. Diesel inatumika na mabasi. Diesel inatumika na matatu. Diesel inatumika katika industries, generators, sawmilling, hata huko jua kali. Diesel ndio tumaini la uchumi wa nchi ya Kenya. Diesel ndio tegemeo la economy ya taifa la Kenya. Meaning, Wandayi, wakati mnaongeza mafuta usiku, umesema uchumi wa taifa la Kenya ufe, umesema Wakenya wakufe na njaa, umesema industries zifungwe, umesema biashara ya uchukuzi ikufe, umesema kila biashara ikufe katika taifa la Kenya. Wewe mtu mmoja mkiwa na Kasongo wako. Tunataka kuuliza tu swali moja. Mnataka kupora hii nchi hadi wapi? Mnataka kunyanyasa Wakenya hadi siku gani? Tunataka kukueleza ya kwamba ukisukuma mtu hadi ukuta, basi huyo mtu anaruka na wewe. Tutapita na nyinyi asubuhi na mapema. Huenda ikawa hata hiyo 2027 ni mbali sana. Na hiyo ndio mnataka. Mnataka kutuweka vidole hadi kwa mapua na macho so that we may react. And it shall not be well with you because we are not afraid. Hata kama mnasema mheshimiwe, heshima sio utumwa, na hamtatufanya watumwa katika taifa letu la Kenya. Sisi tuko na freedom yetu, na hata hamuulizagi wa Kenya mkiamuka usiku ili mtuongezee mafuta. Leo hii nimeona watu wamekwama mahali kwa sababu they cannot commute, kwa sababu wengine hata wana fare ile imewekwa asubuhi hii ya leo. Mnataka kutuambia nini? Kenya hii ni yenu, na hiyo mambo ya ma e-citizen yenu, mmepora pesa ya Wakenya mkijaza hapo, mkitoa, mkikula nyinyi wenyewe. Wandayi, style up. Wakati unaamuka kunena na Wakenya, kuambia uko na mafuta ya kutosha, kuaga umefikiria kabla hujatamka. We are so sick and tired. Na si kufikiria CS Wandayi, vile mimi nimekujua for long, unaweza fika hapo kunyanyasa Wakenya. Tulikuwa tunajua wewe kwanza ukiwa Azimio ulikuwa mtu wa maana sana, lakini umeingia hapo, umelamba asali, umesahau kazi ulipewa na baba. Nyanyasa Wakenya hadi mwisho. But we are done with this government. It is one term.
Harambee.
One term.
Harambee.
One term.
DCP.
Skiza ground.
DCP.
Skiza ground.
Haya, kwa majina ni Joseph Kimani Kiriri ama Simba. Tuko hapa katika ofisi ya DCP nikiwa mwenyekiti wa chama cha DCP Nakuru County. Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya mambo ambayo imefanyika usiku ya leo, ambayo ni kuhusu mafuta hapa nchini Kenya. Tunaona ya kwamba mafuta nchi zingine kama Uganda na Tanzania hazijaongeza mafuta, lakini hapa kwetu Kenya imeongezewa mafuta kwa sababu tunajua kuna mtu ana pocket hizo pesa ambao ni 46,000 na 46 shillings ambazo zina kwa lita ambayo anaweka kwa mfuko yake, na tunajua huyo mtu ni Kasongo. Kasongo, umetusubua, utatusubua mpaka lini? Unataka kuua wanabiashara mpaka lini? Tukiangalia kama saa hii Kampuni mingi zinaendelea kufunga. Kama hapa na Simba Hardware imefunga. Tukiangalia pande nyingine hata mahoteli zinafunga kwa sababu ya mambo ambayo mizigo ambayo tumewekelewa na wewe Kasongo. Kasongo, wewe unataka kumaliza hii nchi mpaka lini? Unataka kutuumiza mpaka lini? Unaona saa ile mnatangaza huko Murdikil, ndio saa hiyo mnaongeza mafuta. Saa ingine mnaongea kuhusu mafuta saa 6 ya usiku. Kwa nini jana saa 2 ndio mliweka? Kwa sababu mnajua Emurua Dikirr ndio watu ambao wako huko wanaangalia mambo ya kula. Kwa hivyo tunasema siku ya leo, Kasongo hata kutusumbua, wacha kuongeza mafuta, wacha kuwekea wananchi wa Kenya mizigo. Hiyo mizigo umewekelea imetosha. Na kuuliza ya kwamba mlisema mmepunguza mafuta, kodi ya mafuta na 8%. Hii ni kupunguza ama ni kuongeza? Mtuambie ya kwamba mtatupeleka mpaka wapi? Badala ipungue mafuta, ikiondolewa kodi, si ni kupunguza, inapunguzwa. Lakini sasa umesema mmeondoa kodi, lakini mnaongeza mafuta na 46 shillings. Nikwambia kwa Kasongo, hizi affordable unajenga na unajenga nje ya town. Unataka hawa watu waende waishi aje kama mafuta iko na hiyo bei? Na kusema kwamba pahali mtu alikuwa anaweka 1000, saa hii anaweka 3000. Nikwambie, si hao watu wote watahama warudi town. Hizi manyumba zako zitakuwa na umuhimu gani? Tunakwambia na wale watu wanakuunga mkono akina Susan na akina Gikaria na wengine. Tunakwambia ya kwamba hata hao watu ni wajinga, ni wachinzi, kwa sababu wanaunga mkora, ni kuibia na ibia. Na hiyo pesa namwambia mnapewa kidogo kidogo na Kasongo ya kupapazwa. Unajua siku inakuja nyinyi ndio mtaumia zaidi kuliko vile sisi tunaumia. Ningeomba ya kwamba wewe Kasongo, angalia mwananchi. Tunajua unafanya hii mambo yote ufrustrate watu kwa sababu unataka pale mbele watu wawe hawana kitu ndio uweze kuwahonga na hiyo shilingi 5 5. Kwa hivyo ujue ya kwamba watu hutawahonga, afadhali tukufe na njaa, lakini hutawahonga na tutakupeleka nyumbani na tunasema ni one term.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP. Leo hii tumeamkiwa na mshangao mkubwa sana, na kama vile Wakenya huwa mnaambiwa kila wakati, ikiwa Riggy G anawaambia kwamba mke wako ako na mimba, ni vizuri sisi kama Wakenya tunatafuta Pampers. Miezi miwili iliyopita alituambia kwamba mafuta yatapanda na shilingi 40, na mwezi wa 4 tuliona mambo yalivyokuwa. Jana wakati ambapo matokeo ya Emurua Dikirr yalipokuwa yanatangazwa, tuliona Kasongo alitangaza kwamba mafuta yameongezwa na 42 shillings na ile ambayo ni diesel na petroli ikaongezwa na shilingi 16. Tukitazama mambo haya yote yanaendelea katika taifa la Kenya, kama chama cha DCP sisi tunamuunga mkono Rigathi Gachagua ya kwamba William Ruto na serikali yake ni one term, kwa sababu tunaona yale mambo yanaendelea. Tumeweza kufanya utafiti, hii nchi vile inaendelea ni kama kwamba William Ruto angetaka Wakenya waumie, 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 gharama ya maisha iendelee kupanda, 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 Wakenya wakasirike, kwa sababu hata finance bill ya 2026 iko njiani, ambayo tunasikia pia mambo mengi yanaongezwa, kama mitumbo itaongezwa, mambo ya M-Pesa inataka kuongezwa kama taxes, na sisi tunaona ya kwamba kile kinachofanyika, William Ruto anataka ikifika 2027 watu waanze kufanya vita, kuwe na vita ya Wakenya, kwa sababu naye ni kama anajiandaa kwa vita. Sisi tunaona ni vita kwa sababu gani? Tumeona kwamba pia ameanza mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba katika judiciary kumekuwa na wale majaji ambao katika Supreme Court ni wajaji wake. Juzi amemzindua yule ambaye anaitwa Njoki Ndung'u, akampeleka kule kwa ICC, kule ambapo tunajua kwamba yule prosecutor Karim Khan alikuwa wakili wa Ruto 2012 2013, sasa ndiye prosecutor. Njoki Ndung'u akiwa pale ICC kama jaji, ni kumaanisha kwamba hata kesi ikifanyika Kenya kuwe na vita itokee, kesi ikipelekwa kule ICC ni kama kwamba ICC itakuwa inafanya kwamba William Ruto hakuna mahali mtampeleka. Tukiangalia katika Supreme Court, tunaona kwamba katika Supreme Court kuna yule ambaye alichaguliwa juzi Warsame, alisema kwamba Wakenya, you must respect the authority, the appointing authority, kumaanisha kwamba anasema Wakenya mumheshimu William Ruto. Already amekuwa compromised. Tunaona Philomena Mwilu anaenda kufanya retire, Lazima kuna jaji wa Supreme Court atawekwa mahali pale. Tunaona hiyo nafasi ya Njoki Ndung'u itajazwa mahali pale. Pia tumeona katika security agencies kumekuwa na ile mambo ambayo kabila fulani ndio wanapandishwa cheo katika taifa la Kenya. Tunaona hatari kubwa. Tumeona goons wakikuwa prepared. Tumeona katika by election ya kule katika Mbeere. Tuliona katika ile mambo ambayo iliendelea kule katika vile ambavyo party leader wetu katika zaidi ya mwaka moja na kitu amekuwa akiteswa. Goons wanaenda wanampiga, wanampiga kule kanisani, wanampiga kule katika mikutano yake, wamempiga kule Narok. Sisi kama watu wa DCP pale katika kaunti ya Nakuru tumepigwa kule Subukia, tumepigwa kule katika Gilgil, tumepigwa kule katika Naivasha. Ni kana kwamba Kasongo anataka Kenya watu wapigane vita. Na juzi tumeona pia rais wa ule wa Faransa amekuja katika taifa la Kenya na wakaweka agreement ya kwamba majeshi ya Ufaransa inaletwa Kenya. Na hii majeshi ya Ufaransa ndio kule katika West Africa wamefukuzwa kwa sababu wamefanya mambo maovu. Tumeona pia jeshi yetu kule katika Haiti imerudi Kenya. Hatujui hiyo training ilipelekwa kule Haiti kama ndio inakuja kufanyiwa implementation katika taifa la Kenya. Hii mafuta inaongezwa ni kama kuwa ni kuni inawekwa katika moto kuchemusha Wakenya wakasirike, wakasirike, waanze maandamano, waanze maandamano. Ikifika 2027 watu kikiumana, isemekane kwamba William Ruto ataendelea kuongoza, na hata kama mnapeleka kesi ya ICC unakuta kwamba kule ako na Karim Khan, ako na Njoki Ndung'u, hakuna mahali mnaenda. Mkienda Supreme Court mnakuta kwamba wale majaji wote ni watu yake. Mkienda kwa polisi wale ambao ni mapolisi wakubwa wote ni watu yake. Mkienda kwa EACC, mkienda kwa DCI, hakika wote ni watu yake. Ombi langu tu ni moja, Rigathi Gachagua na the United Opposition, tafadhali saizi mapema na mapema tuite maandamano ile ijionekana katika taifa la Kenya, the mother of all demonstration. Kasongo hatuwezi kukubali afike mpaka wakati huu akinyanyasa wa Kenya. Petroli zimepanda, fare imepanda, chakula imepanda, factories zimepanda, magari hapa, hata kuna wenzetu hapa maroli zao wameshindwa kupeleka katika biashara, mafuta imekosa kwa sababu ni bei kali. What do we do? Sisi tunaomba ya kwamba hakika tuweze kushikana pamoja, na tunaomba ya kwamba hata kama watahonga watu, walihonga watu. Emurua Dikirr alitumia 500 million, alitumia 500 million kule katika Mbeere, na hata sasa wameongeza mafuta, watafute pesa ya 1 billion ya kule katika Ol Kalou. Lakini ukifanya haya mambo yote, wewe Kasongo, tunakuambia kwamba wewe ni one.
Okay, first and foremost, my name's Elijah Waweru, the organizing secretary, DCP, Nakuru County. I want to say that today is a sad day for us. It's a sad day because the economy that has been, the today's economy is not manageable. We are not able to manage anymore. We've been pushed to the walls. How can you add fuel with around 40, 45, 46, around 47 shillings? This is madness. It is no longer sustainable. Number two, all the employees that have been employed by the government, have their salaries been adjusted so that they can cover up on the issue of fuel? Hii mambo imekuwa ngumu, Wakenya wamechoka. Sisi tukiwa kama watu wa Nakuru, wafanyi biashara, kilio kila mahali. Magari zimeanza kusimama, vitu kwa duka zimepanda leo, simply because someone somewhere just sat akiwa peke yake and made a stupid decision that is making every Kenyan suffer. From now henceforth, even the school fees, our children in schools, chakula itapanda. What is going to happen to the local mwananchi? Then it is very simple for this government, if you want to adjust fuel, because the fuel is the one of the drivers of the economy, then adjust people's salary. Waongezee mishahara ndio waweze kucover up. The energy is definitely going to go up. Water supply, everything will go up. It is a sad day for Kenya, and we are calling the government of the day that your days are numbered. We can no longer sustain the pressure. It's just too much. I don't want to add more because my seniors have said it, but it is a very sad day for Kenyans, and the Kenyan worker must wake up now because tukiendelea hivi watu watakaa nyumbani. And this government wants people wakasirike, Kukuwe na chaos. Kukiwa na chaos, they will know, the government itatuma watu wake plus the goons so that there will be no election come to the year 2027. That is an obvious case. You told us that you have enough reserve for your fuel. Where is it now? Wamekunywa mpaka mafuta. Wamekunywa mafuta, wamemaliza kukunywa mafuta. Damu wamekunywa, maji wamekunywa. Now, where are Kenyans go headed to? It is a chaotic country at the moment. Sorry to say the least.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Kitendawili.
Tega.
Analala State House hii mwaka, next year ako Sugoi. Huyo ni nani?
Ruto.
Huyo ni nani?
Ruto.
Huyo ni nani?
Kasongo.
My name is Njai Jackson, the chairman DCP Youth League here in Nakuru County. Tumeamka tukiwa tume receive very bad news. It's very perturbing and cantankerous because that act, it will lead to an inflation which is called hyperinflation, which is caused by a sudden increase of fuel, which leads to a sudden increase of all commodities. And today, as the DCP office in Nakuru County, we want to send a staccato drumming of warnings to the Kasongo regime. Nataka to point to you, Kasongo. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Sisi kama wana Nakuru tunakuambia, if you want to increase the fuel ndo next year uweze kupunguza so that you can get sympathy from Kenyans, want to tell you we are very sorry because hakuna kitu ambayo unaweza fanya so that we cannot make you a one term president. Aende asiende? Huyu aende asiende? Umesema aende? Umesema ni one term? Ambarikiwe sana.
Hey family, we unfortunately lost our production camera and a microphone, which means our field reporting is completely on hold. To get back on the ground and keep bringing you the stories that matter, we need your urgent support to replace the gear. Please send whatever you can via M-Pesa number 0758 17 45 40. Frederick, let's keep the camera rolling, man. Remember, no amount is too small. Let's acquire this new gear together and come back big and better. Si namna hiyo? Thank you guys. Thank you for supporting. Thank you in advance. Asanteni.